Pata fursa ya kuwaleta wageni wetu kutembelea kwenye mbuga hii ya Tarangire. Kwa kweli nadhani na nyinyi wenyewe, kwa sababu tumekuwa wote, mmeona jinsi ambavyo wamefurahi. Wageni wetu wamefurahi sana sana, na hapa tuko kwenye hii hoteli, wako busy wanatafuta appointment ili warudi tena kwa ajili ya kuja kupata experience zaidi. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu tunawapongeza sana watumishi wote wa kwanza Wizara ya Maliasili, lakini na Mamlaka ya Hifadhi za TANAPA kwa kazi nzuri ambayo kwanza amefanya ya uhifadhi, lakini na ukarimu ambao umeonyesha wageni wetu kwanza tulivyoanza asubuhi mpaka sasa hivi ambapo tunakaribia mwisho. Na ninachoweza kusema kwa Watanzania wenzangu ni kwamba tusiache fursa hizi za utalii zifanywe na wageni, tuje na sisi tujionee. Kuna mambo mengi sana ya kuona, ya kujifunza, ya kufurahia. Ukitembea hapa masaa 3 tu kichwa chako kinakuwa safi, unaondoka hapa ni mtu mpya kabisa, umepumzika na umefurahi. Kwa hiyo tunawapongeza sana wote na tunawashukuru sana.
Here in Tarangire was one of the most profound experiences. When we look at tourism broadly, we look at the human capacity, so the staff, the capacity of the staff, the willingness for the staff to do their work with ease and attract investors was one of the things that made me very, very proud about Tanzania. Also, the animals in the park. We saw almost every animal, and they were in their natural habitat, which means that this country takes conservatism very seriously. And I think the structures are in place. We could see that the animals are living in their natural habitat. So that is a plus for Tanzania and its natural resources governance. So thank you very much for the experience.
Nipende kushukuru tu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupokea au kupeleka wito katika wizara kuruhusu wageni hawa kwenda kutembelea vivutio vyetu vya hifadhi za taifa Tanzania. Vile vile Ngorongoro wamefika, wameenda kujionea maajabu ya Ngorongoro. Kwa hiyo nimshukuru waziri wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Gaidi wetu namba moja ni Mheshimiwa Rais Samia Hassan, ndo gaidi wetu namba moja. Kwa hiyo nalishukuru sana nchi yetu, tumekuwa